Isiwe inakatakata. Unajua tunaingia kipindi kizuri sana, kipindi ambacho Mungu anataka kusema na moyo wako. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye umekaa na kuomba sasa, ni wakati mzuri usimame, ni wakati wa ajabu, ni wakati wa kusikia kwa Mungu hai. Mungu atasema na moyo wako. Na siku ya leo ninajua ya kwamba kuna watu ambao mashetani wamejigamba kwamba hawachii, leo watawachia kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu ataenda katika ndoa yake siku ya leo. Ndivyo shaka ndani ya nyumba tunaye Mungu wetu ambao tunampenda, ambaye ni baba yetu, ambaye anatulisha kiroho, anatulisha kwa mambo yote. Ako ndani ya nyumba akisema Mungu amesema. Leo Mungu anamtumia kwa njia. Kwa hiyo nataka kwa shangwe na vigelegele wakati huu tunapomkaribisha, pigia Yesu makofi wakati huu anapokuja. Shangilia Bwana Yesu, pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi. Mbona hakuna vigelegele kwa Bwana Yesu? Amen. Majeshi, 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 majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, na leo wamepigwa, wamepigwa. Wachawi wa State House wamepigwa, wamepigwa. Waganga wa Kiambu wamepigwa, wamepigwa. Washirikina na wachawi wa Nairobi wamepigwa, wamepigwa. Hawapo, hawapo. Wanalia, wanalia. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliyetupenda, aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu. Makofi na vigelegele kwa mfalme wa wafalme, kwa Bwana wa mabwana, kwa mwanzo tena wa mwisho, kwa Alfa na Omega, kwa muumba wa mbingu na nchi. Makofi, kelele kwake. Amen. Amen. Msalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwenye siku ya Bwana leo kwa jina la Yesu. Geukia mwingine, mpe tabasamu, mwambie korona huku haipo. Mwambie iko huko, hapa haipo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwambie aliye karibu na wewe, mchungaji amesema anakupenda kwa jina la Yesu. Geukia mwingine. Unajua kuna wengine akisikia hiyo jina anasikia kama moyo unapiga ta. Kwa sababu amezoea kusikia majina kama hayo yakiwa inakuwa misused. Kwa hivyo akisikia anaambiwa unapendwa, anawaza mara mbili. Ikoje hiyo? Amen. Lakini nakupenda kwa upendo wa Bwana Yesu. Amen. Niwaletee salamu kwanza kutoka kwa baba yetu Askofu Kitheka, mchungaji wetu Kenya. Amewasalimia na amesema anawapenda na anawaombea. Amen. Nataka tuabudu Bwana na wimbo moja. Pastor Grace, ningeomba ukuwe na mic na Shepherd Peter na Timo na Emma na nani mwingine, na nataka tuimbe wimbo moja na papishwa. Nataka tuimbie wimbo moja kwenye tenzi za rohoni. Mama Habila leo sijamuona, yuko kweli? Hajaingia eh? Na Faith kuja, Faith Elizabeth. Nataka tuimbie Bwana wimbo namba 50. 50. Shepherd Peter simuoni, kwa hivyo tunakusubiri mbele kwa jina la Yesu. Inasema Yesu nakupenda, Yesu nakupenda umali yangu. Ningeomba ukae karibu na mtu ambao ako na simu iko na hiyo wimbo. Mama Faith, umefanya vizuri, jiunge hapo hapo, usirudi nyuma, kaa hapo ndio utuwekee base kidogo, kwa sababu baba yenu leo hatumuoni, ndio huwa anatusaidia, lakini leo hatumuoni. Namba 50, tenzi za rohoni namba 50. Nataka tuimbe tu tumwabudu Bwana kwa sababu ya matendo ambayo ametutendea.
Mambo ambayo Mungu ametenda hakuna mwanadamu angeweza kuyageuza. Kufunguliwa kaunti sio mchezo. Kusikia kanisa zimeachiliwa ziwe huru zianze kumwabudu Bwana sio mchezo. Hata mbaa kama zimefunguliwa pia ni neema. Amen. Angalau mpaka saa 1 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na uhuru wa watu kusafiri kwenda mahali wanapokwenda. Hivyo karibu mkono wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Amen. Na nikwambie baraka zako ndio zimeanza sasa. Baraka zako ndio zimeanza sasa. Kuna watu walikuwa wanashindwa kutaendaje, lakini namuona mtu ambao atajenga nyumba yake mwaka huu kabla hujaisha kwa jina la Yesu. Namuona mtu ambao pick up yake sijajua kwa nini nimeiona, lakini nimeona pick up ya mtu ambao amebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Na ndoa nyingi zitafungwa kwa jina la Yesu. Na watoto wengi watazaliwa kwa jina la Yesu. Na watoto wetu watasoma na watahitimu na watapata kazi kwa jina la Yesu. Kuna mtu amehangaika kutafuta kazi tangia Januari. Wiki ijayo siku ya Jumatano unapata kazi yako kwa jina la Yesu. Amen. Yesu nakupenda. 1 2 3. Elizabeth Faith, tupe sauti nzuri. Apewe mic tupe sauti nzuri. 1 2 3. Yesu nakupenda. Umali yangu. Iko tu sana hivyo. Iko tu sana ama iko sawa? Majeshi, majeshi. Kama ni wape yangu. 1 2 3. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. 1 2 3 tena. Yesu nakupenda umali yangu, anasa Shahara makaya raba. Kila mtu anza kumwabudu Bwana, mwambie Bwana Yesu, nakupenda asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa siku njema tena Bwana Yesu. Oh, rabokotorikabo shahara makataraba isharabobobobobokotorikitarikabo yakabo shahara makataraba baba. Mwambie asante kwa siku ya leo, mwambie asante kwa uhai, mwambie asante kwa afya, mwambie asante kwa ulinzi juu yako. Ribokotorakabo isharabobobobobokotorikabo yakabo shahara makataraba baba indorobokotorikabo shahara makataraba. Haleluya. Umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu, tuimbe pamoja. Umwaminifu Yesu, umwaminifu, umwaminifu Yesu, kila siku, kila siku na kila saa, umwaminifu Yesu, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, kila siku, kila siku, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kwa familia zetu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Oh, kila siku, kila siku, oh, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Baba Mungu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kila siku, kila saa, kila dakika. Umwaminifu. Imegharimu uaminifu wako juu ya maisha yetu. Kuwa hai siku ya leo ni uaminifu wako. Watoto wetu kuwa na afya njema ni uaminifu wako. Ndoa zetu kuwepo ni uaminifu wako. Kuwa na chakula kwenye meza imegharimu uaminifu wako. Kutoka na kurudi nyumbani salama imegharimu uaminifu wako. Kusafiri na magari na pikipiki na hata kutembea miguu imegharimu uaminifu wako. Tuseme nini juu ya haya? Ikiwa Bwana yuko juu, yuko pamoja nasi, ikiwa Bwana yuko juu yetu, ni nani aliye kinyume chetu? Ni nani aliye juu yetu? Ikiwa Bwana yu upande wetu, robo kotolika bobo shaika na makataraba riamo kotora baba baba baba. Kama una uwezo wa kunena na lugha, anza kunena na lugha sasa. Achia ndimi hewani asubuhi ya leo. Ribo kotora kabo shaika na makataraba iko bobo shahana makataraba yakaboshiki mokotolika baba baba. Watumishi wa Mungu, inua mikono yako kwa Bwana. Za kunena kwa lugha kila mtu. Rabo kotora katarikabo yaka baba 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 rabo kotora katarikimoko shainama imora baba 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 baba. Roho Mtakatifu wako katikati Sifa, anastahili heshima, anastahili kutukuka, maana hakuna kama yeye. Yamokotarababa aliangikwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Rokopopapapapa, uhai wake akatoa ili sisi tupatikane, ili sisi tuokolewe. Rabokotorakabababa yakababababababa ikababababa. Amekuepusha na mikosi mingi mwezi huu, amekuepusha na korona, amekuepusha na magonjwa kila aina, amekuepusha na kifo, amekuepusha na sumu uliyopangiwa, amekuepusha kufutwa kazi. Rikabara boho yakabababababa robobabababababa yakababababababa rakatarabababababa rabokotorakababababa yakababababababa robokotorakabababa yakabababababa rabokotorikabababa ikaboshana makataraba rabokotorikitarikabo. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima, pokea nguvu, maana wewe unastahili. Asante Bwana, hakuna kama wewe, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mzee wa siku, ikaborakataraba. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Bwana Yesu. Nakupenda asubuhi ya leo, nakupenda Roho wa neema. Asante maana ibada hii ni yako na utatenda kazi. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Mkaribishe Roho Mtakatifu na makofi na vigelegele. Rakaboshana makatara baba, kwa jina la Yesu, kila mtu sema amen. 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 Majeshi, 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 majeshi. Hey, kama una miguu naomba usimame, lakini kama huna miguu sina shida na wewe, kwa sababu tutaomba miguu itaota leo. Lakini kama una miguu leo, kwa sababu Roho Mtakatifu ako kwa nyumba, naomba tumshangilie Yesu na makofi na vigelegele. Amen. Maana hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Amen. Naomba ukae sasa tuende kulisikia neno la uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wako online, karibuni sana. Imekuwa sio rahisi sana, lakini hakika Mungu amekuwa pamoja nasi. Kenya imekuwa na msukosuko mwingi wa ibada, lakini tuseme Mungu amekuwa mwema kweli. Amen. Karibu kila mtu kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu. Nataka niongee na nataka nitembelee pale pale nimetembelea tangia Jumatatu. Wale ambao wamekuwa na sisi kuanzia Monday, kuna series ya mafundisho niliyoianza na inaitwa Kuivua Tabia ya Asili na Kuvaa Tabia ya Asili. Kuivua tabia ya asili na kuvaa tabia ya rohoni. Sema kuivua tabia ya asili na kuvaa tabia ya mwili ya rohoni. Sema kuivua tabia ya asili na kuvaa tabia ya rohoni. Nikwambie iko tabia ya rohoni na tabia ya asili. Tabia ya asili ni tabia ya mwilini, na mwanadamu unaomuona ana vipande viwili. Mwanadamu ako na vipande viwili, ako na mwili huu wa nje na ako na roho. Manake sisi wakati unaelezea mtu ni nani, huwa tunasema mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Tukasema ya kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa 7, Mungu akamfanya mtu kwa ardhi ya mavumbi.
Mungu akamfanya mwanadamu kwa ardhi ama kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa pumzi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa pumzi hai. Hii inatufundisha ama inatuwezesha kujua ya kwamba asili ya mwili wa mwanadamu ni ardhi ama ni mavumbi. Ni mavumbi ambao mavumbi yale ndiyo Mungu aliyatumia akayatengeneza yakawa mwili wa mwanadamu. Ama unaweza ukasema asili ya mwanadamu ni udongo. Mavumbi ile ile ikimwagikiwa tu na unyevunyevu wa maji, unageuka unakuwa udongo ama unakuwa matope matope. Kwa hivyo ndio Mungu alitumia akatengeneza ile sanamu ya nje ya mwanadamu, kisha akapulizia kwa mapua pumzi ya uhai, yule mtu akawa pumzi ya uhai. Manake asili ya mwanadamu ni mwili wa mwanadamu ni udongo ambao ni wa duniani, na asili ya roho ya mwanadamu ni Mungu, ni mbinguni, ambao chanzo chake ni pumzi ya uhai kutoka kwa Bwana. Amen. Amen. Tukaangalia pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 15. First Corinthians chapter 2 from verse 14 to 15. Maandiko inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Ukiangalia andiko hili linakuwezesha kujua ya kwamba asili ya mwanadamu ama tabia ambao mwanadamu ako nayo, ambao ndio tabia ya asili, mambo yake ni ya duniani ama yametoka kwenye dunia, lakini asili ya roho ya mwanadamu ni mbinguni. Ukiangalia maandiko hii inasema ya kwamba mwanadamu wa tabia ya asili ama mwanadamu wa tabia ya duniani hawezi akayapokea mambo ya roho wa Mungu kwa sababu ni upuuzi. Na ndio unaona ya kwamba ukijaribu kuelezea mambo ya Mungu, kumsomea neno la Mungu, badala ya kulielewa, yeye huwa anasinzia. Anasinzia kwa nini? Kwa sababu amefungwa asielewe mambo ya rohoni. Ukiangalia pia utapata ya kwamba asili ya udongo ama asili ya mwanadamu ni kwamba anaweza akapandiwa chochote. Udongo kama udongo unaweza ukapandwa mbegu yoyote nzuri na ile mbegu ikaota. Inaweza kuwa mbegu ya korosho, ukiipanda itaota na kuzaa korosho. Ukipanda mbegu ya maharage itazaa na itaota na itazaa korosho, maharage ambao baadaye tutaona vile itafanywa. Ukiangalia pia vile vile na mwanadamu anaweza pia akapandiwa tabia, kwa sababu asili yake ni udongo. Chochote ambacho asili yake ni udongo kinaweza kikapandiwa kitu na kikaota. Kinaweza kikapandiwa fitina na fitina ile ikaota. Kinaweza kikapandiwa utasa na ule utasa ukaendelea kutoka kizazi hadi kizazi. Unaweza ukapandiwa magonjwa na yale magonjwa yakaendelea kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asili ya udongo ni kwamba inaweza ikapandiwa kitu. Nikwambie kwenye kitabu pia cha Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3, narudia kidogo kwa sababu ya wale ambao hawajakuwa na sisi, ndio nikianza kutembea na kwenda mbele tuweze kusonga pamoja kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa kwanza. 1 Corinthians chapter 3 and verse 1. Maandiko inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Huyu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anaongea na Wakorintho, anawaelewa kwa namna ambao kuna uwezekano wao wenyewe hawakuwa wanaweza kujielewa. Wajua, mtoto mchanga wakati mwingine ukimwambia wewe ni mtoto, anaweza akakataa, kwa sababu uchanga wa mtu sio mwili. Uchanga wa mtu ama utoto wa mtu sio urefu wake, sio umri wake, lakini utoto unaotangazwa hapa ama unaotajwa hapa ni utoto wa kimaisha. Unawaza nini? Unapanga nini? Unafanya nini? Kesho una mpango gani? Ulipoamka ulipanga panga nini? Uliwaza nini? Majeshi majeshi. Kwa hivyo Mtume Paulo alipoangalia watu wa Korintho, akawaangalia vile wanafanya, akaangalia matendo yao, akaangalia wanachokizaa, akaangalia vurugu walio nayo, akaangalia ni watu wa kurudishania maneno, ni watu wa kuongea vibaya kuhusu mmoja na mwingine. Akaona hata hawa ni watu ambao wengine wanasaidi na mtu huyu, wengine wanatembea na huyu mwingine. Hata one time Mtume Paulo anasema ya kwamba yeye alifanya hii, lakini Apolo alifanya hii. Alipoangalia mgawanyiko wao, mwingine anasema sisi ni wa Apolo, mwingine anasema na sisi ni wa Paulo. Akasema nikiwaangalia vile mnavyofanya ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya mwilini, lakini nasema na nyinyi na kama na watoto wachanga katika Kristo. Manake anaangalia tabia zao, anaona tabia zao ni za mtu wa asili. Wanadamu wa uasili ndio unaonekana, matendo yao ni matendo ya wanadamu, tabia zao walizo nazo ni za kitoto. Akasema naona nyinyi, sisemi na nyinyi na kama watu wazima, lakini kama watoto wachanga katika Kristo. Akasema siwezi nikawapa nyama, lakini niwape maziwa. Wale ambao wamesoma msingi wa kiroho, kuna topic inaitwa kuwanywesha maziwa yasiyogoshiwa, ili mtoto mchanga aweze kukulia wokovu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu hawezi akavumilia kula chakula cha mtu mzima. Ukimpa nyama itamnyonga, ukimpa githeri hawezi akatafuna. Kwa nini? Bado ni mtoto mchanga. Na vile vile na Mkristo mchanga, kuna mambo fulani huwa anatembelea, kuna tabia fulani ako nazo ambao ukimtazama utaona huyu ni mtoto mchanga ama ni mtu mwenye tabia ya asili ama ya mwilini. Majeshi majeshi. Kwa hivyo ukiangalia hii mambo yote utaona ya kwamba kuna mtu wa asili na kuna mtu wa rohoni. Sasa nataka tutoke pale tuende sasa kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 7. In the book of Matthew. The book of Matthew, nataka tuangalie sasa ndio tuweze kwenda pamoja katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 16 na 20 up to 20. The book of Matthew chapter 7 from verse 16 to 20. Nataka nisome hiyo andiko ili uweze kuelewa ninachokisema leo katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 16 hadi 20. Maandiko inasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema Huzaa matunda mazuri, na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ukiangalia kwenye andiko hili linaelezea kuhusu matunda. Manake ni nini? Ni kwamba mti, tuseme ni mti wa miiba. Mti wa miiba huwezi ukatarajia kupata kitu ambacho ni kinyume na ile. Maandiko inaelezea ya kwamba watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti. In other words, kama mti ni wa miiba, ukienda pale unatafuta mibaruti, unaweza ukapata? Hauwezi. Kama ni mti wa miiba, unaweza ukachuma mizabibu? Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu mti wa miiba huzaa miiba, mti wa ndimu huzaa ndimu, mti wa machungwa huzaa machungwa. Lakini hauwezi ukaenda kwa mti wa maembe utarajia kuchuma ndimu hapo. Majeshi majeshi. Na sawasawa sasa na mtu ambao amepandiwa. Wakati nilikuwa naelezea, nilielezea nikasema ya kwamba kuna mambo ambayo sisi tumerithi kutokana na asili ya wazazi waliotuzaa. Kuna tabia, nimesema kwanza ya kwamba asili ya mwili wa mwanadamu ni udongo. Asili ya roho ama origin ya roho ya mwanadamu ni mbinguni, ni Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo sasa mtu ambao ni wa duniani anaweza akarithishwa tabia fulani kwa sababu kuna shetani aliyepanda tabia fulani kwenye familia yake ama kwa wazazi wake ama kwa babu yake. Ile tabia ikatembea kwenye mizizi ya damu, ikatembea na damu na damu. Mtu ambao alikuwa mwizi, ule wizi ukatembea na damu, ukaja kwa watoto wake, ukaja kwa wajukuu, ukaenda mpaka kwa vitukuu. Majeshi majeshi. Kwa nini? Ni tabia. In other words, nimesema hivi ya kwamba asili ya udongo ni kwamba mtu anaweza akapanda. Mtu anaweza akapanda. Kuna watu ambao wamepandiwa tabia fulani, wao wanaona mimi mbona sijielewi. Kumbe kuna kitu kilipandwa kwa familia, kikapandwa kwa ukoo, na wewe ukamilikishwa. Mpaka wa leo unang'ang'ana kutoka kwenye shida ile, unang'ang'ana kutoka kwenye tabia ile, huwezi ukatoka. Ni kwa sababu sio wewe ulioanzana na yeye na hiyo jambo, sio wewe ulianzana na hiyo tabia, sio wewe ulioanzana na hiyo uzembe, sio wewe ulianzana na hiyo tabia ya wizi, sio wewe ulianzisha, sio wewe mwanzilishi wa ubea ulioko kwenye familia. Ulianzia mahali, sasa unatembea kutoka mtu mmoja kwenda kwa uzao, kwenda kwa kizazi, mpaka mahali ulipofika. Nikwambie ya kwamba shetani unayemjua ni mpanzi. Shetani ni mpanzi na anaweza akapanda, ila yeye huwa hapandi mazuri, huwa anapanda uharibifu. Kuna vitu ndani yako ambao lazima uving'oe ili uweze kuendelea mbele. Kuna vitu ndani yako ambao zilipandwa zikawa tabia fulani kwa sababu ya shetani kuzipanda kutoka mbali. Unang'ang'ana nazo lakini haujaweza kuzitoa kwa sababu hujajua chanzo chake. Nikwambie, ukiona mtu ako na mazoea, anapenda kufanya jambo fulani, for example hapendi kuomba sana, ujue ile mazoea ya kutoomba kila wakati, ya kutoomba, ya kutoenda ibadani, baadaye huwa inaenda inaenda inakuwa tabia.
Ukiona mtu anapenda uongo, anadanganya leo, kesho amedanganya, kesho kutwa hadanganyi, anadanganya siku hiyo nyingine, ambao ana develop pole pole, inakuwa mazoea ya kudanganya ya kudanganya, mwishowe huwa na tabia ya uongo. Ukiona mtu ana tabia ama na mazoea ya kulala sana, yeye kila saa anapenda kusinzia. Yaani akiwa mahali ambao neno linahubiriwa anasinzia, anasinzia, ujue kweli kuna kifungo, lakini kifungo kile baadaye huwa kinakuja kinakuwa tabia. Manake ana tabia ya aina fulani, sio tabia yeye ambayo amejisukumilia, lakini ni tabia ambayo imetokana na mazoea, na ile tabia mpaka ing'olewe ndio yule mtu awe vizuri kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nikwambie kuna tabia ya rohoni na kuna tabia ya mwilini. Kuna tabia ya mwilini na kuna tabia ya rohoni. Nikasema asili ya mwili ni udongo na asili ya roho ni mbinguni. Tofauti ya mtu ambao ni maskini na mtu ambao ni tajiri ni kitu moja tu, ya kwamba maskini yeye hajui kuweka akiba, lakini tajiri anajua kuweka akiba. Si ati ako na vitu, lakini anajua hii ni kule pole pole, niweke pole pole, niweke pole pole mpaka ninakuwa na mali nyingi. Lakini maskini yeye akipata anakula kila kitu. Kwa nini? Ana tabia ya kula kila kitu, na ukimwambia siuweke kwa sababu ya kesho, hana uwezo. Kwa nini? Ashamilikishwa tabia ya kutoweka chochote, mwishowe anakuwa maskini. Naelezea ndio uweze kuelewa na ujue pale tunatembelea. Na leo ninakuhakikishia, kwa sababu najua Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba, atakusaidia na tabia ambayo imekusumbua, ambayo umerithishwa kutoka kule, ama umerogwa ukawekewa, leo lazima ing'oke na maisha yako itakuwa vizuri. Utamiliki baraka zako, utaingia kwenye hatima yako, utaingia kwenye ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, kwenye maisha kuna mambo ambao mwanadamu huwa anang'ang'ana nayo. Kila mtu ako na tatizo huwa anang'ang'ana nayo. Na kwanza niseme hivi ya kwamba kila kabila na kila taifa ina tabia yake na matatizo yake. Huwezi ukasema mimi sijui kabila langu na shida zao. Kuna kabila zingine zimejaa majivuno. Kuna kabila zingine zimepandiwa ubinafsi. Kuna kabila zingine zimepandiwa uchawi. Yaani ukitajwa na hiyo kabila, watu ukiwaambia kabila fulani, kitu ya kwanza wanawaza ni wale wachawi. Na sawasawa na familia, kila familia inajua tabia na matatizo yake. Na sisi tumetoka kwa zile familia, tumetoka kwa zile kabila. Majeshi, majeshi. Huwezi ukasema mimi si wa huyo kabila, mimi si wa hiyo ukoo, mimi si wa hiyo familia. Najua wakati nilikuwa naangalia hii topic nikakumbuka kuna familia zingine hata huko nyumbani ukiuliza utasikia mtoto anasema mimi nataka kwenda kwa kina fulani. Unaona mzazi kwanza amefikiria mara mbili. Anawaza nini? Anajiuliza, huyu mtoto wangu ameanza kuwa wa kutembea kwa familia fulani na ile familia ni watu wa wizi. Yaani anawaza tu, yaani ile familia kulingana na vile nawajua, si ni wezi wale? Huwezi ukaacha kitu nje ukakipata. Si ni wale wale tumekuwa tukisumbuana na wao kwa sababu ya kutuimbia mbuzi? Si ni wale wale ambao tumekuwa tukisumbuana na wao kwa sababu ya uzinzi? Pata katabia, yani kafamilia kanajulikana na tabia fulani. Ile tabia sasa ndio ninaiongelelea. Na ile tabia imetokana na nini? Unapata nyanya alikuwa mzinzi, akaolewa familia ya kwanza, kakaa kidogo akatoka, akaenda akaolewa familia ya pili, hata hajazaa akatoka, akaenda akaolewa kwingine. Sasa kuna uwezekano pale yuko Huko. Na sasa kama yeye nyanya alikuwa kwa ile alizaa mtoto, kuna uwezekano naye aliyemzaa naye ameshaolewa boma kama tatu ama nne ama mbili, na wewe sasa umeingia kwa ile ndoa, umeingia kwa ile familia, umejipata by default umezaliwa pale, huja apply. Yaani umejipata tu umezaliwa pale. Unajaribu kutengeneza ndoa yako ikae vizuri, haiwezekani. Kwa nini? Ni kwa sababu origin, chanzo cha tatizo ya ndoa unayo sasa hivi kimetokana na tabia uliorithishwa kutoka kwa babu, kutoka kwa nyanya, na inatembea na damu mpaka imefika pale ulipo. Kwa hivyo mtu anaweza akarithishwa tabia fulani. Unapata kuna watu huwa hawasomi. Yaani babu hakusomesha mtoto. Mtoto wake naye ilipofika kiwango chake akasema, mimi sisomeshangi wasichana, wataondoka halafu itakuwaje? Wasichana hawasomeshi. Naye amekuja msichana yule yule amekuja amezaa wasichana, anataka awasomeshe lakini pesa hazipatikani. Kwa nini? Kuna kifungo kimeanzia kule, kinatembea na damu, kinaenda kikifunga familia, kinafunga watoto, kinafunga wajukuu, na wale pale wamefika vitukuu nao wako chini ya kile kifungo. Mpaka ukishughulikia kile kifungo, ukifuata kwenye chanzo chake, uking'oe na mizizi na kitang'oka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba tazama, leo nimekuweka juu ya taifa na juu ya falme, ili kuharibu, ili kubomoa, ili kuangamiza, ili kung'oa, ili kupanda na kujenga. Tunayo mamlaka ya kung'oa kila tabia tulipopandiwa kutoka kwa babu, kutoka kwa nyanya, kutoka kwa mama, iwe tabia ya ubea, iwe tabia ya wivu, iwe tabia ya uzinzi, iwe tabia mbaya yoyote tuliyopandiwa, iwe magonjwa yanayofanana kwenye familia, na iking'oka wewe utafurahia afya njema, iking'oka watoto wako watasoma, iking'oka utamtumikia Mungu pasipo kung'ang'ana katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Najua kuna watu mimi huwa nacheka. Unaweza ona kuna watu huwa wanang'ang'ana sana hata kuja ibadani. Yaani mtu akifikiria tu niende kanisani, yaani ni hatua kubwa. Yaani atapiga mahesabu tangia ujuzi mpaka anawaza nikiamka nitaenda kanisa Sunday ama itakuwaje? Anapiga mahesabu. Jana ikafika anajiuliza hivi, Sunday kweli nitaenda? Ukimuuliza kwa nini huendi, hajui. Lakini ukimwambia kesho asubuhi ya leo kuna mkutano wa siasa saa 8 na kila mtu atakuwa anapewa bahasha ya ngiri 4 4, hata kama hajaoa utampata pale. Hata ukimwambia tunafika Uhuru Park Town, ataenda akiulizia, yaani ninaenda huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna kifungo fulani kimemfunga anachokitembelea. Kuna familia wamefungwa tangia babu wa babu hawaendangi kanisa, ni waabudu sanamu. Yaani na wewe umekuja kwenye ukoo ule ambao mpaka wa leo ukienda kijijini hawaendi kanisa, na wewe ndio unataka nitoke sasa niende kanisani. Inakuwa kifungo kigumu sana. Yaani mtu kabla aende kanisa inakuwa ni hatua kubwa, yani ni kujaribisha kweli, especially sisi Ufufuo na Uzima ambao tumejaza ibada ya Jumatatu, ibada ya Jumanne, ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, ibada ya Jumapili na ya watoto tena. Wewe mwenyewe hata huku unaenda kanisani, mamako hakuwa anaenda kanisani, mpaka watoto unataka wasiende, yani unataka waende, hawaendi. Mtoto ukimwambia enda kanisani, anakwambia wacha nikacheze kwanza nitaenda, haendi. Na hata akimaliza mwezi nyumbani hastuki, hasikii chochote. Mama akikaa hata wiki mbili nyumbani, haendi Jumapili ibada, haendi Jumatatu, hata hasikii kitu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna tabia alirithishwa kutoka kule ya waabudu sanamu. Yaani wao ni waamke tu waende mtoni wafue nguo, ni waamke tu wawekelee chakula, ni waamke tu wakae chini waanze kupiga umbea. Anaongea nyumba ya pili ilifanyeje, ni TV gani ilinunuliwa kwa mzee Peter, ni Kumwambia jamani, mbona hukuenda kanisani? Anashangaa. Kwa nini? Kwa sababu amerithishwa tabia ya kutoenda kanisani. Mwingine ni tabia ya kutoomba. Yaani hata asipoomba, yaani ako sawa yani. Hata utakutana naye anakuambia Bwana Yesu asifiwe, haleluya, tunasonga mbele. Lakini kuomba, akifikiria kuomba ana sweat. Anafikiri, anapiga mahesabu mara 10. Nitaomba kwanza niende nikaoge maji. Anaoga, anarudi tena, anakaa anawaza, ningeomba kwanza, wacha kwanza niangalie kama kuna messages zimeingia. Anarudisha, anajibu jibu, anarudi anawaza, na ningeomba kwanza, wacha kwanza niende toilet. Anaenda choo. Unapata ni kuomba, lakini kwa sababu alikotoka hawakuwa na maombi, na yeye anang'ang'ana na tatizo lile lile. Wengine ni wizi. Unapata familia, yaani kule walikuwa wezi, na kwa sababu kuna mtu ambao especially nowadays, unajua kuna ile noti mpya tumeletewa, ile 1000, si mnajua ile nyekundu kidogo. So, kuna mtu ambao akili yake akikaa tu, yeye hajui ni nini inamfanyikia, lakini akikaa tu anajisikia tu akili yake inakimbia kimbia mpaka anasikia mdundo ndani. Unamwambia ukiona hiyo pesa imeanguka ama imewekwa vibaya vibaya, wewe chukua, hataona. Na naona mtu kabisa sio kupenda kwake, lakini amerithishwa tabia ya wizi kwa sababu babu yake aliibia watu shamba, akagawa kidogo, akasongesha mpaka. Alafu akazaa watoto, naye mmoja akaiba mbuzi za mtu, naye yuko pale. Mama naye akienda sokoni anajifanya anachukua nyanya mwenyewe, napata amejiongezea pasipo kuambia mwenyewe. Yaani tabia ile ile inatembea. Ama unapata ameenda dukani kununua kitu, na kwa sababu ameona shopkeeper hayuko makini, shopkeeper anamuuliza, umenipea pesa ngapi? Anamwambia nimekupea 200, na anajua nilimpea 50. Mzee anaingia kwa kaunta anamrudishia, na yeye anachukua anaenda. Unasikia akisema jamani, leo niko na bahati. Sio bahati, ni roho ya wizi. Yaani nyuma ya ile tabia kuna roho. Kuna roho mbaya ama roho nzuri. Majeshi, majeshi. Hebu tuangalie, kuna vitu mtu anaweza akaribishwa ikakushangaza. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1 mstari wa 5. Timotheo wa pili 1 na mstari wa 5, maandiko inaelezea kuhusu imani. Mtu mmoja ambao alikuwa amerithishwa imani. Timotheo wa pili 1 na mstari wa 5 imeandikwa, nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Huyu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, mimi naikumbuka, ninajua una imani, ile imani ulio nayo ninasandiki ya kwamba hiyo imani kwanza ilikuwa na nyanya yako, ndiye anaitwa bibi yule, ilikuwa na bibi yako Loisi, naye Loisi kwa sababu ndiye alimzaa mamako ambao anaitwa Eunike, naye pia alikuwa na imani ile ile. Na sasa nasandiki na wewe Timotheo mwanangu unayo hiyo imani. Inakwambia ya kwamba una hata imani inaweza ikaribishwa. Nyanya yako alikuwa na imani, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anapenda kwenda kanisani, alikuwa anapenda kutoa majeshi majeshi. Anaye anazaa mtoto ambao maybe ni babako ama ni mamako, naye anapenda kutoa na anapenda mambo ya Mungu. Unamuona hang'ang'ani kwenda kanisani, naye anakuja anapata mwingine, naye anapenda kwenda kanisani, anapenda kutoa. Kwa nini? Amerithishwa imani iliyo njema. Lakini sasa pia mtu anaweza akarithishwa imani mbaya. Napata mtu haendi kanisani, haendi kanisani, lakini wewe kwa sababu una tamaa ya Wewe umekuja ukajipata umemuoa yule. Darling, darling, sweetheart. Hey, I love you, I love you. Tukakubaliana tukaanza kukaa pamoja. Kaambia jamani, huyu unayemuoa huwa anaenda kanisani haendi. Baadaye wewe kwa hiari yako huombi Mungu yoyote, huulizi mtu yoyote, huulizi ushauri, umeanza kukaa na yeye. Haendangi kanisa. Alipotoka hawaendangi kanisa. Na wewe sasa unataka uende, utaenda? Yeye haendi. Wewe utaenda? Utaenda tu siku mbili. Akwambie sikiza. Saa hii ni saa ngapi? Unatakiwa kuwa umenipikia lunch. Ukifikiria lunch imeiva, ukimletea atakuwa ameridhika, ukimbie maombi kwa kina Pastor Robinson. Unasikia anakwambia hapana, saa hizi kuna nguo nataka unifulie kwa sababu kesho nina meeting. Unafua nguo. Hiyo siku inaisha. Mnatulia. Unangojea sasa siku nyingine nayo ni ya church, ni ya Sunday. Na umeamka mapema, umepika chai, umesema sasa nataka nijiandae niende kanisani. Anakwambia kuja kwanza, kuna meeting nataka tusort out. Nyumbani kuna issues lazima tuzisort out nao. Mwambie siku itakuja kuongea baadaye. Wapi? Kama umenioa basi tunaweza tukaongea baadaye, lakini hapa si unajua ni kwa nani? Si ulikuja ukakubali tutakuwa tunaambatana tutakuwa tunaongea lugha moja si mimi na wewe ni kitu kitu. Aliolewa na kahaba ni aliolewa na jini ni ndio hivyo sasa. Sasa uko pale, anakwambia tusota out mambo ya nyumbani. Mnaongea mambo ya mama vile anatakiwa asaidiwe. Mnaongea, unafikiria atamaliza by saa 3 angalau nikimbie kanisani. Unaona amehamia pale, amekwambia subiri kidogo kwanza kuna simu natakiwa nijibu. Anaanza kujibu simu, anaanza kujibu. Ukitaka kwenda anakwambia subiri kwanza, this is urgent. Kweli urgent inakuwa urgent. By the time unamaliza ni saa 5:30, saa 6, anakwambia sasa unajua mimi nasikia njaa sana, enda unipikie. Unakimbia kitchen. Ama unakimbia dukani, unaenda unanunua mpaka kabla urealize mwezi mzima huendi wapi? Kanisani. Kwa nini? Kwa sababu uliyetembea na yeye, uliyeambatana na yeye, uliyeoana na yeye, uliyeshirikia, uliyeshikamana na yeye hawaendi kanisani. Kwa hivyo kwa kutotaka unaanza mazoea ya kutoenda kanisani, mwishowe inageuka inakuwa tabia. Wengine ni tabia tu ya wizi tu. Pata mtu ameangusha kitu, hata simu tu. Simu unaacha nyuma, unapata ka memory card kametolewa na umeingiziwa kingine. Shindwa hiyo. Sisi yangu niliacha hapa hivi. Si ilikuwa inachanje. Na kwani memory card imetolewa na nani? Najaribu kuchunguza nani ameingia hapa fulani na fulani na fulani. Na si nyinyi, kuna mtu ambaye ametoa memory card yangu hapa ya 2GB, unasikia hapana. Kumbe nyanya naye alikuwa hivyo hivyo. Alikuwa anaona mtu amepanda kunde zake, naye anapenyea kwenye fence, anaanza kuchuna kunde za wenyewe jioni, anachuna anachuna, alafu anarudi anapitia pande ile nyingine, anaingia kwake, anapikia watoto wake mboga za wizi. No wonder wewe ukiona mtu ameweka pesa vibaya, huwe unaanza kusikia akili zinakimbia, unaanza kuwaza singe hata ningiki asingeanguka tu, hapo ikianguka tu unakanyanga. Ama mtu akitembea mbele yako na ameangusha kitu, unajipata umeikanyanga, alafu unajifanya hakuna kitu kinaendelea. Alafu baadaye unaona hata haangalii nyuma, unachukua haraka haraka, alafu unajipata umeenda haraka haraka, umempita, alafu yeye baadaye anatafuta kile alikuwa amebeba, pesa zake hazioni, lakini uko kimya. Ni kwa nini? Tabia ambao ulirithisha. Wengine ni hasira. Mtu unapata ana hasira chungu nzima, yaani akipandisha hasira anavunja TV. Nilikuwa na dadangu mmoja, nilikuwa namuona na hasira tukiwa wachanga. Dadangu mmoja ambao sasa ameokoka, ni majeshi wa Bwana na ni mchungaji sasa. Kwa hivyo nikimsema hata hawezi stuka. Lakini tukikosana tu kidogo, alikuwa ananibebea kisu, yani kisu. Ananiambia wewe, leo lazima nikumalize. Sasa mimi nafikiria ni kitu ya kawaida. Lita wakati Mungu Kuhusu hii topic ndio nikakumbuka, kumbe babu yangu alikuwa mtu wa hasira mbaya. Babangu ndio usiseme ashawahi vunja pembe ya ng'ombe ikiwa imekaa. Yaani sijui teke, sijui ngumi, lakini aliipiga ile pembe yenyewe ikakatika. Ikiwa ng'ombe iko hivi, nikasikia ng'ombe imetoa sauti. Tukasema leo ndio tunakulanga nyama. Kumbe ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaza ni itaisha. Lakini akakaa, baadaye akaja akaolewa. Alipoolewa wakawa wako na vurugu kidogo na mume wake. Vurugu kidogo tu. Akamwambia, mbona hukuja na maziwa? Nilichelewa. Kwa nini? Nilipitia kwa mama. Na sisi tulikuwa tumekubaliana ukuje na maziwa. Vitu vidogo vidogo, unajua hivi vitu hazikuji kwa sababu ya vitu kubwa. Ni normal things. Huja polish viatu, dawa ya meno umefinya vibaya, yaani umeingia na socks. Umekuja ukasema jamani socks yangu imekatika hapa vidole nishikanishie bwana. Kabla nitafute nini? 50 ninunue. Unaambiwa mimi sishonangi socks. Kinachemka. Yeah. Sasa yeye amepandisha hasira. Wakaanza, mume wake anamwangalia, naona hatuwezi pigana na huyu. Sasa utapiga wapi? Juu naye alikuwa mnene, alikuwa bouncer na alikuwa hawa watu wanaendanga mazoezi ya kupiga nini? Zinaitwaje? Shepherd anazijua. Hizo. Sasa akaangalia, kaona sasa huyu nikigonga tu si ndio nimemmaliza, nitajiletea nini? Tatizo. Na ni mke wangu na ana mtoto wangu na wameoana. Sasa tangu amepandisha, lazima nikuonyeshe. Mzee alikuwa amenunua redio mpya. Yaani redio ile ina cassette ya pande mbili. Nzuri na vyombo, plate mpya, vikombe na kisufuria. Mama wa hasira alichukua zote, akakupigisha chini. Pa, pa. Mzee amemwangalia tu. Akapigisha kila kitu, nyumba ikabaki bila. Unaona hii ni mashetani ya uenda wazimu na hasira ambao imetokana na mtu aliyekurithisha kule. Sasa you can imagine sitaki maisha tena. Yo mzee aanza kujipanga panga, ninunue kikombe. Na maybe ni chama alikuwa amekula. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchezo. Najaribu kukwambia kuna mambo tulio nao kwa sababu tulimilikishwa. Kuna tabia tulio nao sababu tulimilikishwa. Unapata mtu amejaa ubea, yaani anapenda kusema watu, hey, muone vile amevaa, hey, Robinson siku hizi anajisema, anajipanda, anajifanya sana kwa sababu anapenda, anavaanga suti suti tu. Anafikiria sisi hatuwezi. Yaani kitu hakiko mahali, lakini yani mwenye tabia hii ya kusema sema watu imejaa ndani yake, lazima awaseme. Yaani asipo, hata kama ni message amepata, amesikia fununu hii na hii inaendelea, unaona mpaka apige simu aambie watu kile kinaendelea, ya kwamba unajua, hebu muangalie Moses vile siku hizi yuko, hebu muangalie fulani, hebu muangalie fulani. Yaani anawasema sema sema mpaka ndoa isivunjike, mpaka kanisa ikatike, mpaka watu waone wamepigana masumbwi. Kwa nini? Amepandiwa tabia ya ubea. Akiona watu wamekaa vizuri wanacheka cheka, anashinda, mbona mnacheka? Nifanyeje nisababishe wapigane? Nifanyeje nisababishe wasiongeleshane? Nifanyeje nisababishe wawe na vurugu? Mke aende kwao, mume aende kwao. Tena kuna watu wakikuja kwa nyumba yako, akiondoka tu, mlikuwa mnacheka. Mmekaa na mke wako miaka mingi, hamjaiulizane tu toothpaste inakaaje. Yoyote ikija mnatumia. Ukiingia kama umechoka, umeingia na viatu, hata kama umeingia mpaka bedroom, si ni kwako. Amen. Kuna shida. Lakini siku hiyo kuna shida. Ati oh, umetuweka hapa sisi unatupeaka tu sukuma kama ng'ombe. Wewe umeshaiona mbeleni, mbona mlikuwa mkikula sukuma hiyo kama ng'ombe? Kama ng'ombe ndio zinakulanga sukuma. Leo tu kwa sababu kunaye alikuja kwa hiyo nyumba akauliza, jamani, kwani unakuanga na allergy?
Ya mayai. Ukasema tunanga alaji. Na mbona mimi nimetembea hii nyumba mara nyingi sijaiona hata kanyama, hata mayai, hata maziwa. Watoto wako kwani hawakunywangi maziwa? Siku hiyo ndio unaanza kuwa na kuna mzee haletangi maziwa, hata nyama kuota, hata ya 50 hawezi akalete. Ni sukuma kuanzia Monday mpaka Monday, leo akasipata. Anaondoka. Anayeondoka ameacha mafarakano kwa sababu yeye amebebeshwa, amerithishwa tabia ya mafarakano. Kila mahali akiingia anaacha mafarakano. Ng'ombe mbili walikuwa na amani, wanaanza kutuangana, mnatuangana, mnatuangana, baadaye unasikia mtu aende zake. Ndoa ilikuwa na amani tangia siku hiyo, mmoja anamahamia sitting room kwa coach, mwingine anabaki ndani. Kwa nini? Kwa sababu kunaye alikuja akapanda mbegu mbaya. Maandiko inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo, inaongea kuhusu mpanzi. Mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mpanzi ambaye alipanda. Mpanzi yule alipopanda akaondoka akaenda zake. Alipoenda zake watu wanaulizana hivi, mbona tulipanda ngano nzuri? Mbona tulipanda ngano nzuri? Nini imeendelea? Mwenye shamba akawaambia, sikiza, ni kweli tulipanda ngano nzuri, lakini adui mlipolala alipanda magugu. Alipopanda magugu akaenda zake. Maandiko inasema alipoenda zake, ile ngano iliyopandwa nzuri na magugu zikaanza kukua pamoja. Wale wapanzi wakauliza mwenye shamba, sasa tuingie tung'oe magugu? Akaambia hapana, msifanye hivyo. Akauliza kwa nini? Kwa sababu mkianza kung'oa zote, mking'oa hata ile ngano ilikuwa imeota, imemea vizuri, itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa wacheni zote zimee pamoja. Zikishakuwa pamoja, zikishafika mahali zimekomaa, ngano iko tayari, tutaanza kung'oa. Tutavuna ngano, tutenganishe vizuri, tuiweke ghalani. Magugu nayo tutakusanya pamoja, nayo tutaitupa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni nini? Ya kwamba kuna tabia ambao zimepandwa na shetani. Usifikirie ni wewe umejipandia, ulipandiwa. Babu alipandiwa, nyanya alipandiwa. Mungu wa mbinguni ni mpanzi, na yeye hupanda mambo mazuri, panda upendo, anapanda uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwanza tuangalie maandiko ndio tuone ni nini mtu anaweza akapandiwa. Kitabu cha Galatia, kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 16. Wagalatia 5:16. Shepherd, ningeomba kama ungekuwa na mtoto ungekuwa unasaidia haraka haraka, sababu nataka tuende haraka kwa jina la Yesu. Wagalatia rabo kotolikitarikaboshaha na makaya raba. Wagalatia 5. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16.
Tasoma kwa jina la Yesu. Wagalatia 5 kuanzia 16. Basi
Mstari wa 16 hadi 22 hapo.
nasoma kwa jina la Yesu. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Soma vizuri. Na nasikia ukisoma pole, yani soma na mtu, kama mtu mwenye mamlaka kwa jina la Yesu. Basi soma kwa jina la Yesu.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Aha,
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata Hamwezi kufanya mnayotaka.
Mhm.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Mhm. Yeah.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Mhm. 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 Mhm.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Hapo hapo. Ukiangalia haya sasa ndiyo matendo ya mwili. Amen. Ambao matendo haya ya mwili yameelezewa vizuri. Biblia inasema enendeni kwa Roho. Basi nasema, huyu ni Mtume Paulo anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maanake ukienda opposite, mtu anayeongozwa na Roho ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye anapenda kuomba, ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo mambo ambayo atakuwa anayathamani ni mambo ambayo yanampendeza Mungu. Lakini mtu ambao hajaongozwa na Roho, maandiko inasema kwa sababu mwili, mtu ambao hajaongozwa na Roho manake anaongozwa na mwili. Maandiko inasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Kiona unang'ang'ana, niombe nisiombe, ama unajaribu kuomba alafu unajipata, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, rabu kuturika ya raba baba. Unajipata ulilala hata hujui ulisema amen ama hukusema. Unaamka maybe asubuhi ujue kuna mwili pale. Umwili unaongoza pale. Ukiona unang'ang'ana kulisoma neno la Mungu, yaani unataka usome neno la Mungu, lakini anyway, unajua kuna watu ukitaka alale haraka msomee Biblia. Unataka alale tu haraka, anzana na Biblia. Hapo mwanzo kulikuweko kwa Mungu, nalo neno lilikuwa kwa Mungu. Yohana 1 kuanzia 1. Kabla hujafika neno likavaa mwili. Ndugu yangu alilala kitambo, he is even snoring and dreaming. Uliza baadaye, alafu unaona ameamka. Ukimaliza tu kusoma neno la Mungu ameamka. Anza story hata za siasa. Mnajuaje? Mnajua ni nani kwanza? 2022 Mnajua Shepherd anataka kusimama Anataka kiti ya MCA. Unaanza kusikia kila mtu ameamka. Yaani hata kama alikuwa amechoka kiwango gani, ameamka. Huyo ndugu anataka kusimama mnamuonaje? Anaanza kuwa na rais wa kwanza. Mnaona ni mrefu alafu sura yake inakaa kama mtu anaweza akaeleweka Mnaona kama anaweza akatusaidia Mnaona kama atatuletea kiti kwa kanisa. Yaani vitu zinaanaliziwa kuanzia kule amezaliwa mpaka umri wake mpaka pale amefika. Na yule mtu hawezi akasinzia. Kwa nini? Anaongozwa na mwili. Kwa hivyo mambo ya mwilini ako sawa. Mambo yoyote yanayohusu hapa duniani, kukula vizuri, kuvaa vizuri. Mimi siendi kanisa kama sina nguo mpya. Mwaka uliopita Krismasi nilinunuliwa nguo moja. Tangia leo pia nguo ni ile ile, siendi. Tamaa ya mwili, asili ya mwili, nitakula nini, nitalala wapi? Ndio unaona hata hapa tumekaa tu tunahubiri, lakini kuna mtu anaanza kuuliza, hivi hii injili leo itaisha jamani? Amehubiri sana, yaani anaongea tu sana. Tunakula nini jioni kwanza? Anajipata mpaka ameanza kukatakata kitunguu na ako hapa. Amejipata hata ameingia kwa butchery yako hapa. Ameingia mpaka ameanza kufikiria nipike matumbo ama maini ama mayai. Mpaka budget anazipika, yuko hapa lakini budget zinaendelea kwa kichwa. Kuna mwingine ako hapa lakini bado anaanza anajipata anayo nguo, yaani anapasa nguo pasi. Anaanza kuona yeye na hiyo imechoma Sasa huyu mzee atakuja kuleta shida. Lakini uko kanisani. Yaani mwingine yuko hapa anaanza kuwaza, na nitapata wapi pesa kweli ya kulipa nauli kesho? Kesho niko nataka kwenda mahali. Pia itatoka wapi? Anajipata mpaka amehama kwa mtu mmoja, amekopa ikakosa, akaenda kwa friend yake imekosa, na ako hapa Kanisani baada ya ibada tukisema tu amen, unaona amen, haleluya. Kwa nini? Asili ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya mwili ni mambo haya umeona tumesomewa, ambao yamejaa kwenye Biblia. Yanasema, lakini mkiongozwa na Roho hamtatimiza mapenzi ya mwili, ama hapo chini ya sheria. Kumbe sheria ndio hiyo, matendo ya mwili ndio hii, uchafu. Yaani mtu mkimwambia, yani mtu ni anakaa msafi nje, lakini ndani moyoni ameshakuwa ukiwa uko tu hapa. Amesha, yaani kuna watu unajua, yani mashetani ni wabaya. Ako hapa lakini anawaza vile anaweza akagonga mtu ngumi, akamwimbia. Niwaambie vitu zingine, you need help. Na ukifuatilia utapata kule mbele nyanya yako alikuwa hivyo hivyo. Yaani amekaa hivi, amekaa kwa nyumba anakoroga, anawaza vile ataweza akachemsha sumu akawekea mume wake na anapika. Yaani yuko pale anawaza kuhusu mtu ambao hajamtendea kile anataka, akawaza vile atamtendea, vile atalipisha kizazi. Na unajipata ile mawazo na wewe huwa inakuingia tu. Yaani uko pale unawaza, this time amenifanyia hivyo na mimi I'll show, nitamuonyesha true color ya who I am. Isikia true color ya wewe ni nani? Asili ya mwili pale. Sitamuongelesha. Wataniita siitiki, nitajifanya nimelala. Wanakuita huitiki, ama una pretend usikii simu na inaita tu, na unajua ananiita huyu sio mtu wa kawaida tu ananiita, lazima ako na sababu. Lakini wewe kwa akili yako unawaza I don't know what. Wengine ni uongo, wengine ni hasira, yaani ana hasira na kila kitu. Asili ya mwili. Wengine uchafu, moyo umejaa uchafu, yaani yeye akikaa tu hawazangi mazuri. Anawaza vile wale wanatembea pamoja wakiwa wameshikana mikono Charles na mama. Kumbe siku hizi wameamua kutulingia. Mnataka watembee wakiwa wamefanyaje? Wapigane mangumi nini? Si vizuri wakishikana mkono. Majeshi majeshi. Mimi nitafurahia sana nikiona Shepherd na mke wake wanashikana mkono wanatembea. Ndio kumbe watu hawa wako na uamuzi, wako vizuri. Amen. Lakini kuna mtu mwingine akiona hivi anasema what are they showing us? Si ni moja. 1 plus 1 1. Unataka watembeeje? Moja nyuma mwingine mbele. Wewe ndana nikupate huko. Mama mtoto wewe utanipata pale kwa kasenta. Hapo unakimbia hata uko na mauti kwa midomo, hakuna wa kukwambia. Kwa nini? Kwa sababu hamko pamoja. Lakini yule ambaye hataki hivyo anafurahia, anasema ndio hao sasa. Muone vile kwanza amevaa hata shati hakumpigia pasi. Sasa atapigiwaje na wewe hutaki kuona pasi ikipigwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wako na uchafu ndani. Yaani ni uchafu, ni mabaya tu. Haoni mazuri, yeye ndani yake ni mabaya. Mwanzilishi wa mabaya ni shetani. Asili ya wanadamu ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo hakuna wanadamu na ushetani, ni ile ile, kwa sababu mwenye asili hii ya wanadamu ya udunia haongozwi na Roho wa Mungu, anaongozwa na mambo yake. Maandiko inasema pia, inaongea kuhusu pia uadui, ibada ya sanamu, uchawi. Unajua kuna watu ambao ni wachawi lakini wa Kristo. Mchawi lakini yuko yake kanisani, lakini mchawi akilala, nikwambie, anawangia watu, anawangia mume, anawangia watoto, anawangia neighbor, anawangia kila mtu. Hata akikaa kanisani anawanga tu. Yule kuna mtu atakaa karibu na wewe, ulikuwa umechangamka, unajipata ghafla nguvu zinaanza kukuishia shepherd. Ulikuwa umechangamka, baadaye mood ina change. Unajipata sasa ulikuwa umekaa hivi, unajipata umenuna. Umewangiwa mpaka asubuhi. Ikiisha tu kile kilikuwa kikubadilisha, kikipita tu anakuachilia. Anachomoa kamshale, unakaa vizuri.
Sema hapo vipi? Kumbe ni mchawi. Kwa hivyo wachawi wapo. Na imetoka wapi? Kwenye kurithishwa na wachawi. Ukiangalia pia ugomvi, watu wanapenda ugomvi kweli. Familia zimejaa ugomvi. Unaenda kuoa kwa mtu wa ugomvi na wewe unapata na ugomvi. Utapata ka familia kamejaa ugomvi. Nyanya alikuwa mgomvi, hangekaa na watu vizuri. Yaani akikaa na watu lazima wagombane tu. Na yeye amezaa mama, naye mama mgomvi kibao. Amezaa binti ama mkijana mgomvi kibao. Yaani akikaa kwa nyumba mnagombana mpaka mnatupiana vikombe vyenye chai moto. Kwa nini ugomvi? Wengine ni wivu. Wameshuka shuka siku hizi wanajionaje? Kwanza Lydia siku hizi anapendeza. Siku hizi anatulingia. Nini wivu? Badala ya upongeze, umwambie jamani unapendeza, ongezea. Siku hiyo nyingine hata nikiweza nitakuongezea kitu upendeze zaidi. Unamshusha. Kwa nini? Wivu. Watu wenye wivu tunawapatanga mpaka kwenye biashara. Kwenye biashara tu anauza viazi na mwingine viazi na mwingine viazi. Sasa wewe unayenunua uko na right ya kununua popote, lakini kwa sababu hununui kwake anakukazia jicho mbaya. Yaani mpaka unashindwa ni umenunua, maybe aliyekuuzia hana change na anajua huyu ako na change, anamwambia si respect, unisaidie change ya 500. Sina. Kwanza ana hasira ni kama mmelala pamoja. Unahangaika, unazunguka, amekaa naye pale. Lakini ungeenda ununue kwake hata change ya 1000 ako nayo. Nini? Wivu. Wengine ni hasira, wengine fitina. Kuna watu wanapenda kufitinisha kila mtu. Wengine ni faraka. Faraka. Ameajiriwa kazi, yaani ana bidii ya kazi. Kazi akianza anafanya vizuri, lakini tatizo ni nini? Hasira. Yeye ana hasira. Kazi anafanya vizuri, lakini mwajiri wake anamwekanga we, huyu akipandisha hasira anaacha kazi yako asubuhi. Hata umekosewa kidogo, umeachana na hiyo kazi asubuhi. Hujafanyiwa kitu, lakini umekosewa tu kidogo, hasira. Sema hii kazi yako siendelei tena, hii sikufanyii tena, na hata pesa hiyo kaa nayo, hasira yako. Unaenda unahangaika. Ulikuwa na opportunity nzuri, ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na biashara nzuri, lakini mkagombana kidogo, ukapandisha hasira, ikafunga mlango wako wa baraka. Wajua, kana wewe siku mbili, ni mwimbaji, ni mtu mwenye kipaji cha uimbaji, cha kusaidia watu, lakini tabia, ukishamwekea uji siku ya kwanza kikombe haondoi. Akienda kulala, akiamka anaamka saa 4, hatandiki kitanda. Umeshaosha nyumba yako, haoshi. Yeye anachomoka anakuachia kitanda vile vile. Unampa mkate na chai asubuhi, kikombe yako hata ukienda unaipata pale. Angalia, anasema jamani, ni muimbaji, ni mtumishi wa Mungu huyu, lakini tabia, mtu wa usingizi, akilala jioni anaamka saa 5. Hapa tuwezani. Ulikuwa ubarikiwe pale, mlango wa mafanikio, mlango wa kusonga mbele, wa kuinuliwa ulikuwa pale, lakini unaufunga kwa tabia. Tuangalie mtu ambao pia anaweza akawekewa tabia kwa njia ya uchawi. Kwa njia ya uchawi. Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Shefa haraka haraka. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9.
Nasoma kwa jina la Yesu. 8 mstari wa 9.
Mpaka pale nitakwambia.
Mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakasikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakimsikiliza Kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka
Wakawaombea.
wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Mstari wa 18.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Endelea. Endelea.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Wa mwisho 21.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Amen. Amen. Ukiangalia huyu ni mtu mmoja anaitwa Simoni. Haitwi Muhammad. Hata haitwi kijana. Yaani yeye amepewa jina la Kikristo. Mlokole, Simon. Simoni. Mtu mzuri, jina nzuri na kuonyesha yeye ni mtu wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu mchawi. Biblia inamuita Simoni mchawi. Maandiko inasema hivi. Amen. Yeye alikuwa ameshangaza, amewashangaza watu wa Samaria kwa uchawi wake. Mtu anashangaza si mchezo. Mpaka wanamwamini, hawaamini yeye ni mtu mkuu. Wanaamini yeye ni mkuu, ni nguvu za Mungu. Yeye sasa ni nguvu za Mungu. Maana akitembea ni nguvu za Mungu zinatembea. Ukisoma English version inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa mchawi. Naweza nisome Kiingereza verse 9. But there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that he himself was some great one. Mstari unaofuata, to whom they all gave heed, from the least to the greatest, saying, this man is the great power of God.